Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Lokoma TV na Lokoma Radio? Hichi hapa ni kipindi chako pendwa kabisa cha Dondoo za Michezo ambacho kinakujia hapa Lokoma TV. Ni mimi hapa David Chilongola ndiye mwongozaji wako wa kipindi hichi chako pendwa kabisa cha Dondoo za Michezo. Pale Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok unanipata kwa jina la Chilo David 14. Lakini pia usisahau kufollow, kulike, kusubscribe, kushare page zetu za Lokoma TV pale Instagram, lakini YouTube usisahau kusubscribe, lakini pia tunapatikana TikTok pale kupitia kwa jina la Lokoma TV. Nipo hapa kukuhabarisha habari mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa ambazo zenyewe zimejikita kwenye soka, yani football, ambapo mpira wa kikapu, basketball pamoja na ngumi, boxing. Hii leo nimekuletea machache ambayo yapo kitaifa. Nitakupitisha kwenye CRDB Federation Cup ambapo jana Dar es Salaam Young Africans alishinda, juzi Simba Sports Club alishinda. Lakini kimataifa nitakupitisha kwenye UEFA Champions League ambapo tumeona timu kadhaa kadhaa ambao humkutegemea watatoka, lakini wametoka kwenye UEFA Champions League. Lakini hii leo Europa inaendelea tena, nitakupitisha, nitakusomea kwa undani timu ambazo zenyewe zitakwenda kucheza hii leo kwenye Europa. Tuanze kwenye hii CRDB Federation Cup ambapo ni habari za kitaifa. Yes, tumeshuhudia raundi ya 32 imekwisha, ambapo jana Dar es Salaam Young Africans mwenyewe aliondoka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Coastal Union, magoli ambayo yalifungwa na Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Clement Mzize kwa Dar es Salaam Young Africans. Yes, Yanga anafanya vizuri, amefanya poa jana, na sasa Dar es Salaam Young Africans rasmi atakwenda kukutana na Songea United pale, lakini Simba Sports Club atakwenda kukutana na Big Man. Yes, Simba mwenyewe alishinda magoli 3 mchezo uliopita, sasa anakwenda kukutana na Big Man. Mchezo mwingine mkubwa ni mchezo wa Mbeya City dhidi ya Mtibwa Sugar. Hizi timu zote zipo championship I say. Mbeya City championship wa moto, Mtibwa Sugar championship wa moto. Hii itakuwa bonge moja la mechi kuitazama. Mchezo utapigwa Mbeya pale. Lakini mchezo mwingine ni wa JKT Tanzania dhidi ya Mbeya Kwanza. Tunafahamu JKT Tanzania ipo ligi kuu, lakini Mbeya Kwanza ipo championship. Tutashuhudia bonge moja la mchezo. Lakini Singida Black Stars dhidi ya KMC. Hawa wanajuana wote, wapo kwenye ligi. Singida Black Stars na KMC wanafahamiana vizuri. Singida Black Stars raundi ya kwanza alishinda kwenye NBC Premier League, lakini mzunguko wa pili Singida Black Stars alifungwa na KMC. Wanajuana, itakuwa bonge moja la mechi, nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo huu. Lakini Stand United acheza na Gilaf Academy. Stand United ambaye tunamfahamu Stand alikuwa kwenye ligi kuu, lakini sasa hivi hayuko tena kwenye ligi kuu, ndio anapambania nafasi kurudi kwenye ligi kuu. Lakini Jilaf mwenyewe yuko ligi daraja la pili huko, yes, yuko ligi daraja la pili. Sasa mchezo mwingine mzuri kushuhudia ni mchezo wa Mashujaa dhidi ya Pamba Jiji. Hizi timu zote ziko kwenye ligi kuu, Mashujaa na Pamba Jiji. Sasa itajulikana nani atashinda, yupi mkali kati ya Pamba Jiji dhidi ya Mashujaa. Timu zote zinatafuta matokeo. Mchezo mwingine na wa mwisho ni mchezo wa Tabora United dhidi ya Kagera Sugar. Hizi timu zote mbili ziko kwenye ligi kuu. Nafahamu Kagera Sugar kwa sasa yuko ana moto, kocha mpya Juma Kaseja wa moto, lakini Tabora United pia wa moto, nao hawataki kurudi nyuma na hawataki kubaki nyuma kabisa, wapo wanapambania nafasi yao. Hii sasa ni raundi ya 16 kwenye kombe la shirikisho ya CRDB Federation Cup. Wewe sasa dondosha comment yako hapo, unaona kabisa hii kweli nani atakwenda kushinda na nani atakwenda kwenye ile hatua robo finali, maana unafahamu zilibakia timu 8, hiyo ni hatua ya robo finali. Hii nimekuandalia kwenye habari za kitaifa. Twende kwenye habari za kimataifa ambapo kwenyewe tulishuhudia UEFA Champions League hapo jana na juzi. UEFA Champions League, mbivu ipi mbichi ipi imeshajulikana, nani anakwenda ile hatua ya robo finali na nani alitolewa. Sasa jana bwana tulishuhudia mchezo wa Arsenal dhidi ya PSV Eindhoven bwana. PSV game ya kwanza ilifungwa magoli 7. I say PSV jana pia nyumbani kwa Arsenal mchezo uliisha 2-2 ambapo aggregate inasoma 9-2. Magoli ya Zinchenko jana na Declan Rice amewafanya Liverpool kuelekea kwenye amewafanya Arsenal kuelekea kwenye hatua inayofuata. Tumeshuhudia Atletico Madrid na Real Madrid. Kumbuka mchezo Santiago Bernabeu pale walitoka 1-0, lakini Jana mchezo umepigwa kwenye uwanja wa Atletico Madrid na mchezo uliisha 1-0, wakaenda kwenye zile hatua za penalty, lakini tumeshuhudia Real Madrid akiondoka na ushindi na kuelekea kwenye ile hatua ya robo finali. Lakini Lille pamoja na Borussia Dortmund tumeshuhudia Lille akitoka bwana. Lille amefungwa magoli 2-1 nyumbani kwake, aggregate ilikuwa inasoma 2-3. Sasa Lille ametoka, ameaga mashindano rasmi. Aston Villa dhidi ya Club Brugge. Aston Villa bwana amefunga Club Brugge magoli 3-0 ambapo aggregate yenyewe ilikuwa inasoma 6-1. Lakini Atletico Madrid na Real Madrid ambao Atletico jana akashinda goli 1 na huku Madrid ametolewa kwenye penalty. Lakini michezo ya juzi, mchezo ambao walipigwa Barcelona na Benfica, Barcelona alishinda magoli 3 na aggregate ikasoma 4-1. Leverkusen na Bayern Munich, Bayern Munich ameondoka na clean sheet bwana kwenye ile hatua ya 16 bora, ameondoka na clean sheet safi kabisa, aggregate inasoma 5-0. Liverpool na PSG, Liverpool ametoka kwenye mikwaju ya penalty ambapo iliisha 5-2. Inter amepita zake kwa aggregate ya 4-1 dhidi ya Feyenoord. Sasa robo finali ipo hivi bwana. UEFA Champions League robo finali, PSG atakwenda kukutana na huyo ni Aston Villa. PSG dhidi ya Aston Villa watakwenda kukutana hatua ile ya robo finali, huku Real Madrid atakwenda kukutana na Arsenal, the Gunners watakwenda kukutana kwenye ile hatua ya robo finali. Lakini pia Borussia Dortmund anakwenda kukutana na Barcelona kwenye ile hatua ya robo finali. Lakini pia mchezo mwingine ni wa Bayern Munich atakwenda kukutana na Inter Milan. Unaweza kuandika utabiri wako hapo nani atakwenda kushinda kwenye hii UEFA Champions League. Hizo ndo UEFA Champions League. Lakini leo kwenye Europa Chelsea atakwenda kucheza na Copenhagen, lakini Manchester United atakwenda kucheza na Real Sociedad. Yes, Atletico Club atakwenda kucheza na Roma. Hii ni Europa. Frankfurt na Ajax, Lazio na Viktoria Plzen, Olympiacos atakwenda kucheza na Bodo Glimt, Lyon na FSSB. Yes, Rangers atakwenda kucheza na Fenerbahce, Tottenham anacheza na AZ Alkmaar. Hizo ni Europa Champions League. Sasa hapo unaweza kudondosha utabiri wako naye atakwenda kushinda hii leo. Na hapo ndo nakuwa tamati kipindi chetu pendwa kabisa cha dondoo za michezo. Ni mimi David Chilongola pale Instagram unaweza kunipata kwa jina la Chilo David 14, lakini usisahau kufollow page zetu za Lokoma TV pale YouTube Lokoma TV, subscribe Instagram Lokoma TV, TikTok Lokoma TV. Asante sana.